Hali ya usalama nchini Saudi Arabia ni ya wasiwasi mkubwa kufuatia shambulio lililotokea usiku wa tarehe 3 Machi 2026. Ubalozi wa Marekani ulioko mjini Riyadh ulishambuliwa na ndege mbili zisizo na rubani zinazohusishwa kurushwa na Iran. Milipuko ilisikika na moto mdogo ulizuka ndani ya eneo la ubalozi, ingawa mamlaka za Saudi Arabia zimesema moto huo ulidhibitiwa haraka. Kuna uharibifu mdogo wa majengo ya ubalozi. Kwa bahati nzuri, hakuna ripoti za vifo au majeruhi ndani ya ubalozi huo, kwani majengo yalikuwa tupu wakati wa shambulio hilo la usiku. Shambulio hili ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ya kulipiza kisasi kufuatia operesheni za kijeshi za Marekani na Israel dhidi ya Iran zilizoanza tarehe 28 Februari 2026. Iran imeripotiwa kushambulia vituo vingine vya Marekani na washirika wake nchini Kuwait, UAE, Qatar na Oman. Ubalozi wa Marekani umetoa agizo la kubaki sehemu salama kwa raia wake walioko Riyadh, Jeddah na Dhahran. Wizara ya Ulinzi ya Saudi Arabia imethibitisha kunasa na kuzitungua drones nyingine nne zilizokuwa zikielekea eneo la kidiplomasia mjini Riyadh. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa Iran itakabiliwa na majibu makali hivi karibuni kufuatia mashambulizi haya. Mashirika mengi ya ndege yamesitisha safari za kuelekea Riyadh na miji mingine ya Ghuba kutokana na usalama mdogo wa anga. Kwa taarifa zaidi kuhusu yale yanayojiri huko Mashariki ya Kati, subscribe Dems Media. Mimi jina langu ni Abdul Juma. Tukutane kwa wakati mwingine tukiwa tunakuletea yale ambayo yanajiri ulimwenguni kote.